Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025, tupo hapa leo ofisini kwa mkurugenzi, tunamshukuru kwa maandalizi mazuri na mchakato wa Homboza Parale. Kama mnavyokumbuka wananchi, tarehe 8 mwezi wa 7 tulikuwa na mkutano mkubwa sana ya wananchi zaidi ya 2000 ambao wametapeliwa eneo la Parale. Tukakubaliana kwa kikao cha pamoja kwamba watu idara ya ardhi chini ya mkurugenzi wapime vile viwanja, wachakate ili na weke zile beacon ili tuweze kutoa control number ya yale maeneo watu wamilikishwe kihalali. Nikupongeza sana Mheshimiwa Mkurugenzi chini ya idara ya ardhi na mzee wangu Mabura kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imeifanya idara ya ardhi. Wanasema mnyonge muoneni haki yake mpeni. Tumepata mpango kazi mpya mzuri sana ambao sasa Parale Homboza inaenda kusukwa kisasa. Baada ya hii changamoto ya wananchi wengi kutapeliwa na madalali zaidi ya viwanja 3000 vya serikali, idara ya ardhi imeweza kupanga sasa, tunaenda kufinalize. Tumepata sehemu ya kituo cha polisi, sehemu ya barabara, kutakuwa na stendi ya mabasi, kutakuwa na soko, kutakuwa na maeneo ya wazi, kutakuwa na zahanati, kutakuwa na viwanja vya michezo. Lakini pili, katika ule mkutano walijitokeza mashehe na viongozi wa dini wakataka sehemu za misikiti na makanisa, vyote vimewekwa kwa utaratibu mzuri sana. Niwapongeze sana idara ya ardhi. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana wananchi, tulikuwa tumekubaliana mkutano wa kwenda kupewa control number kwa ajili ya kulipia na mchakato yote na hati. Mkutano wa tarehe 14 naomba radhi ni uahirishe mpaka tarehe 22 siku ya Ijumaa ya mwezi wa 8. Naomba wananchi wote mliotapeliwa kule Homboza mfike saa 2 asubuhi. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kuonyesha eneo lako, unapewa control number, unaenda unalipia, unaanza na mchakato wa hati. Na hii sasa tunaenda kuisuka vizuri kabisa. Homboza itakuwa ni mji wa mfano mzuri uliosukwa kisasa, viwanja vimepimwa, kuna maeneo ya wazi, huduma zote za kijamii zimewekwa. Nami niendelee kuwaomba ndugu zangu wana Kisarawe na watu kutoka sehemu mbalimbali mlionunua maeneo Homboza Parale, mliotapeliwa na madalali mbalimbali, naomba mvumilie, ndani ya hizi wiki mbili tunaenda kukamilisha kile tulichoahidi. Kazi imeshafanyika na ramani kama mnavyoiona, mji umeshapangwa na wataalamu wetu tumeshakubaliana leo tokea asubuhi tumekaa na kamati ya ulinzi na usalama imeridhia na kupongeza kazi mnayoifanya sana. Kwa hiyo ndugu wananchi, narudia tena, mkutano wa tarehe 14 mwezi wa 8 ambao tulikubaliana tunakuja kuonyeshana maeneo, nimeusogeza mbele mpaka tarehe 22 ambapo sasa wataalamu wetu wanaenda kuingiza kwenye system, wanafanya kazi masaa 24 na mtu wetu wa TAHAMA na watu wote wachora ramani wako hapa. Tukikutana tarehe 22, njoo umejipanga, unapewa control number, unaenda unalipia eneo lako, unaonyeshwa pale barabara zimechongwa, tumewekwa beacon na kesho tutakuwa site na mimi nitakuwa Parale. Kwa hiyo wale wa karibu mnakaribishwa.